القارئ عند الشيخ الشعراوي؟
طب قراء القرآن، مين قارئك المفضل؟ الصوت اللي يعجبك ويطربك؟
شوف يا سيدي الفاضل، القرآن ده لما تيجي لناحية أحكامه وأحكام أحكامه كان الشيخ الحصري، لأنه دقيق في أحكامه. فإن أريت الفن الأدائي في الانتقال من المقامات كده اللي يسحب اللي مش عارف الشيخ مصطفى. فإن رأيت حلاوة الصوت يبقى الشيخ عبد الباسط. يبقى في الحصري أحكام، الشيخ عبد الباسط فن أدائي نغم، وانتقال من مقام لمقام، ومش ضروري يقف عشان يهزك، مش ضروري يقف، يعني صاحبته كده في قبل ما يقف. الشيخ عبد الباسط حلاوة الصوت. وبعد ذلك أو وقبل ذلك الشيخ رفعت، ففيه كل ذلك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, Sheikh Shaarawy rahmatullah alayh aliulizwa mara moja katika watu wa TV hawa, walimuuliza nini rai yako katika wasomaji wa Qur'ani, au yupi katika wasomaji ambaye wewe unampenda sana? Yani kaulizwa, man huwa qari'uka almufaddal, nani katika wasomaji yule msomaji unayempenda sana kuliko wote? Jawabu lake likawa hivi, anasema hii Qur'ani hii unapokaa ukaichunguza katika wasomaji, yule ambaye anasoma kwa ahkamu za usomaji, ahkamu tilawa na hukumu za ahkamu akazitekeleza vizuri hasa, basi alisema Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari. Na akasema hii kuhusu ahkam hakuna anayemweza Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari rahmatullah alayh. Anasema fa idha intaqalta lilfan fi al-ada والتنقل بين المقامات الصوتية, ukitaka ile the art of recitation, mfumo mzuri wa kusoma na kucheza na naghamat, ile mivuto ya sauti na naghma ambazo wanaita maqamat, basi alisema ni Sheikh Mustafa Ismail. Na hii maqamat kuna ilmu yake ya kusoma maqamat 8 kama zilivyokuja katika darasa chungu zima. Kama utaingia katika YouTube utaziona wanazielezea. Ziko maqamat 8. Kuna Siba, Nahawand, Ajam, Bayat, Sika, Hijaz, Rast na Kurd. Hizi maqamat 8 hawa wasomaji wa Qur'ani wanazipitia hizi, basi wanakuwa wanavuta mivuto wapendavyo wenyewe kwa mujibu wa maana ya maneno na mujibu wa kusudio linalokusudiwa katika ayat. Kwa hivyo sauti za kuvuta sana, za kuregeza, za kuleta kwa ukali na naghamati mbalimbali zinatumika. Maqamat hapa inasaidia katika kuona na kufahamu maana, bali na kuleta utamu wa ayati za Qur'an. Katika masala maghamat almaqamat, basi kwa rai ya Sheikh Shaarawy, kwake yeye aliyekuwa bora kabisa ni Sheikh Mustafa Ismail. Lakini anasema tukija sasa hivi katika halawatu saut, utamu wa sauti na uzuri wa sauti, basi yuko juu katika mstari wa mbele, wala hakuna anayempata Sheikh Abdul Basit Abdul Samad. Lakini hata hivyo anasema kwamba hao watatu waliowataja kila mmoja ana sifa zake, naye ni Mahmud Khalil Husari katika ahkam, Hukumu za tilawa za usomaji na katika upaazaji wa sauti na naghamat, mivuto ile, na kuja chini na kupandisha juu. Akamsifu Mustafa Ismail na utamu wa sauti, raha ya kusikiliza sauti nzuri kabisa. Akasema Sheikh Abdul Basit Abdul Samad rahmatullah alayhim. Lakini alisema hawa watatu hawa kila mmoja ana sifa yake, baina Husari na Mustafa Ismail na Abdul Basit, lakini mwenye kukusanya sifa zote hizi tatu kwa pamoja akawa mzito alobobea katika zote yote hayo mambo matatu aliyotaja, akasema ni Sheikh Muhammad Rifat. Huyu kabeba sifa zote hizi. Kwa hivyo utamu ulioje kumsikiliza Sheikh Muhammad Rifat akisoma Qurani. Yeye sauti nzuri, fani ya usomaji na kadhalika, ahkam alivyozidhibiti katika usomaji wa Qurani. Kwa hivyo hawa watatu ukaweka mbele, mstari wa mbele, kama unataka kuona raha kusikiza Qurani, wasikilize watu wane hawa, kila mmoja kwa lengo lako la ahkam au utamu wa mvuta, upaazaji wa sauti au kulegeza sauti, mivuto au kwa sauti nzuri. Msikilize Sheikh Mahmud Khalil Husari, msikilize Sheikh Mustafa Ismail, msikilize Sheikh Abdul Basit Abdul Samad. Halafu baadaye utege sikio vizuri umsikilize Sheikh Muhammad Rifat.